Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Bwana, siku leo tupo na Niva Super Mario. Ukiambiwa wale masuperstar ambao wanatamba mjini utasita kumtaja Niva. Niva, mambo vipi?
Bwana poa tu, inakuwaje?
Wema.
Kwema kama kawa. Mimi naona iko speed tu mbona.
Kwa speed.
Iko speed sana. Wewe uone sasa hivi wasanii wengi wako location. Wengi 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 sana wako location. Kuna matamthilia mengi mengi sana sasa hivi ambayo yana trending. Kama Uba, kuna Jua Kali, kuna matamthilia kibao tuko Mbolela. Wasanii wote wengi sasa hivi wako ma location. Yaani kwa mimi sasa hivi naona speed imekuwa kubwa tofauti na zamani.
Kwa sasa wanasema watu at least kidogo wasanii wa Bongo Movie wanatuwakilisha tofauti na kipindi cha awali, kipindi ambacho marehemu Steven Kanumba amefariki, yani kama Bongo Movie sasa na yeye kafariki. Kwa upande wako sasa wewe umekuwa umecheza sana, tuangalie kipindi alivyofariki Steven Kanumba na sasa hivi unaona watu walifeli wapi?
Ni jitihada za mtu tu binafsi ndio kwenye kufeli. Kwa sababu Kanumba yeye kwa ana jitihada zake binafsi. Kwamba alikuwa ameweka kwanza mipaka kwamba ni mtu ambaye hakuachezi movie za watu. Kama unavyoona vile Lei leo hana movie ya mtu mwingine yote tofauti na za RJ tu. Kwamba yeye Kanumba alijiona yeye ndo mkubwa, yeye ndo baba. Kwa alijiwekea mipaka. Then akakusanya timu ambayo ya watunga story na alikuwa amepata wasanii wazuri. Then akawa amepata connection ambayo ya kumtoa hapa kwenda Nigeria, kutoka hapa kwenda Uingereza na kwenda kule akafanya kazi zake zikazidi kumpandisha zaidi. Kwa ni uwezo tu wa mtu binafsi. Ukiwa mvivu basi utaishia kibao. Ukiwa sio mvivu mchakalikaji, mbona dunia ndogo tu sasa hivi, ni wewe tu.
Baadhi ya mashabiki wanajiuliza Niva kwa sasa anafanya mishe gani tofauti na uigizaji, kwa sababu bado anaendelea kutamba mjini, bado anaendelea kuwa na vitu vikali. Hebu tuambie kitu gani ambacho unakifanya tofauti na kuigiza?
Mimi naambia tu mashabiki waachane na mimi kwenye masuala ya vitu vingine ambavyo mbali na kuigiza. Ila mashabiki wawe karibu na mimi kwenye swala zima la mambo ya mimi kuigiza. Sababu vitu vya nje hivyo ambavyo havitakiwi wao kujua, wakitaka kujua sasa ni wambea. Na mimi natakiwa nijue na wao pia mashabiki zangu wanafanya nini mbali na wao kunishabikia mimi. Kwa hiyo kuna vitu binafsi ambavyo viko private na kuna vitu vile ambavyo sio binafsi ambavyo viko public. Yeah, kwa hiyo mambo ya mbali na movie nafanya nini? Hayo waniache. Yaani hayo kuongea siwezi kuongea.
Kuna baadhi ya mashabiki wanatamani kumfahamu Niva Super Mario alianzaje kuigiza, nani ambaye alimshika mkono na nani ambaye aliona kwamba da Niva hapo ambapo umepatia na umefanya vizuri, na movie yako ya kwanza kabisa ambayo unasema da, hii sasa hivi hapa nimetengeneza na imeshanipeleka mjini.
Kwanza Niva kaanza sanaa mwaka 2002, Wapi Wapi Bacha Ng'ombe. Na mtu ambaye alikuwa akaniingiza kwenye game ni Frank Mwikonge ambaye sasa hivi yuko Marekani. Yule mimi ni mjomba wangu kabisa. Frank Mwikonge. Watu wakiangalia sura zetu za ukoo wetu ndo ziko hivi hivi, misura mipana. Kwa hiyo alikuwa akiendaga kushuti nakaa namwangalia tu hivi. Nacheka na fly, nakaa namwangalia tu. Anambia dogo, kama unataka ingia huko. Nikamwambia okay fine, haina shida. Nipeleke. Kweli nikaenda Kaole pale, kwa kipindi kile kuna mambo ya interview, nikaambiwa nipande kwenye stage pale niigize kama chizi kichaa, nikashindwa kwa sababu Kaole kipindi kile wako wengi. Alafu visitadu sistadu kibao yani. Umeona zile. Sasa mimi pale nilikuwa na macho yangu ya uchu uchu, si unajua ujana. Kwa hiyo nikashindwa kuigiza. Kwa hiyo nikaambiwa nimefeli. Baada ya hapo 2003 nikajiunga na kundi la Shirikisho Msanii Afrika. Ilikuwa na michezo yake ya Gumbizi, kuna kina Amanda, Marehemu Samson, kina Mzee Masinde hao, kina Mkule. Pia na pale nilipofanya mazoezi, sasa pale tuliingia watu watatu, mimi, Aunty Ezekiel na Masanja. Ndio tulioingia siku hiyo mara ya kwanza. Kwa kwenye kuigiza pale, pia nikaambiwa interview, nimefeli kwamba kuigiza mimi sifanyaje? Siwezi. Nikasema sawa, nikataka kukata tamaa. Baada ya kukata tamaa pale, nikarudi zangu kuendelea mishemishe zangu tu mtaani. Baadaye Bro akaniita tena, bwana njoo. 2004 hiyo sasa.
Frank Mwikonge aliponiita akanipeleka Fukuto kwa Mr. Tuesday Kiangala sasa. Kwa hiyo kipindi kwa pale Fukuto nimeenda sio kwenye kufanya ma interview. Yani pale mimi nimepelekwa kwamba nijifunze kuigiza. Si umenielewa? Wananifundisha walimu wakina Baga, wakina Mamtei ndo walimu hao. Umenielewa? Kwa hiyo bado nilikuwa nafanya mazoezi. Kwa hiyo movie ya kwanza nikashoot 2005. Kwamba nilivyoambiwa kuna movie ilikuwa kipindi kile City Ambassador ambayo sasa hivi ndio jengo la Airtel. Bana Blue nilikuwa nimemind hadi raha mzee, natetemeka, kamera inawashwa natetemeka. Na shoot na star, enzi hizo star mwanamke mmoja aitwa Amanda ndo alikuwa star.
Amanda.
Hapo Amanda alikuwa na Seche. Sijui hata wako wapi hawa watu. Umeona enzi hizo Amanda tako tako kweli, yani hilo toto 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 kweli ndo na shoot nalo. Baada ya kushuti pale sasa, na kumbuka movie ilikuwa inaitwa Pelemende na Wastara, huyu star Wastara Wasajuki enzi hizo ndo kisista du kidogodogo kitoto Kiarabu alikuwa na Chekibudi. Kipindi nikaniona yes na shoot na mastaa na mimi natoka. 2005 hiyo hiyo Tuesday Day akaandaa tamthilia inaitwa Jumba la Dhahabu. Kwa ndo nika tunashoot sisi Jumba la Dhahabu 2005. Kuruka Jumba la Dhahabu likaanza kuruka 2006. Kwa ni mchezo ambao ulikuja ulibamba sana, ndo watu wakamjulia Niva pale kwenye kucheza nafasi kama ya upelelezi. Na kuanzia pale ndio ikawa safari yangu mimi ya maisha ya kiuigizaji ndio ikawa imeanzia rasmi pale kwa ni star, nikaanza kuwa naitwa na mademu sasa. Umeona bwana, outing out na mademu, nilikuwa napenda mademu of course. Kwa hiyo nilikuwa outing nyingi za mademu kuliko za washikaji. Umeona bwana. Na tukitoka tumetoka tunaenda sehemu huyu ukakuita huyu ukakuita wale mademu wanaona wana enjoy, wanajua yes wako na Mnyamwezi. Mimi nilikuwa ublaza ubishoni nimeanza long time. Yaani mimi kwa nikitoka na demu lazima nijipige body spray 7 hivi nazichanganya changanya, unapata harufu ya peke yako. Inakuwa haishi upesi hata mtu kumbatana naye hivi yani. Kwa hiyo baada ya pale 2008 na 2009 nashukuru Mungu nikapata mkataba Steps. Kwa hiyo mimi movie yangu ya kwanza kutengeneza ilikuwa ni Mkarimo, ambayo nicheza mimi, marehemu Mzee Jengua na marehemu Mzee Majuto. Mimi kama ndo mtoto wao. Hiyo ndo movie yangu ya kwanza kutengeneza mimi kama mimi. Ya pili ikaja Mtoto wa Kitaa. Baada ya pale sasa ndo nashukuru Mungu mashabiki walinipokea kupitia movie hizo. Nikatengeneza movie ya tatu mimi na Riyama Ali inaitwa Tabu ya Kuoleana. Yaani Riyama hataki mimi nimdonoe. Watu wakawa wamependa kapu yetu. Nikatengeneza tena ile Tabu Kiboko, yani mwendelezo wa Tabu ya Kuoleana ambao Riyama ana mimba ananipakulia maharage mengi. Watu wamependa zaidi. Nikaja nikatengeneza Gubu la Mume na ex wangu, sababu nilicheza katika Gubu la Mume ni ex wangu ule. Baada ya hapo nikaja nikatengeneza sinema ambayo ndio imenipa shida sana ulimwenguni. Shida mno. Yaani nilivyoitengeneza nilikuwa na dharau tu kwanza kwenye kuandika, hata kwenye kushoot nilikuwa na shoot ile kizarau zarau tu inaitwa Najutamie, ambayo ndani imecheza mimi kama Super Mario. Lakini movie inaitwa Najutamie.
Kama Superman.
Na ndio jina wamenibatiza hadi leo la Niva Super Mario.
Jina ndio kazaliwa.
Na jina la Super Mario likazaliwa hapo, la Niva lilikuwepo way back. Kwa ile nilivyokuwa nacheza, unajua watoto wa kike wanapenda zile some swaggers na ule Nyamwezi nilikuwa nimeweka mle kwamba demu huyu namkimbia na mtu kumfuata demu huyu namwacha guest na mfuata hivi, napenda kulelewa, napenda wanawake mjimama ile yenye mihela hela nini, toke out na vitu vingine. Kwa hiyo ile sinema ikaenda ikawa kubwa mno kuliko hata mimi mwenyewe nilivyotarajia. Na Muhindi akaniongeza hela kwa mara ya kwanza kwamba bwana sasa hivi kutoka kuanzia milioni hizi mpaka milioni hizi. Tengeneza sinema like this. Kaambia poa, nikatengeneza nyingine inaitwa Chizi Mapenzi. Hiyo ndo nilienda hadi Zanzibar nikapata kishipa kwenye hiyo movie. Na yenyewe ikafanya vizuri sana, nikaona acha nipumzike kwa sababu sasa ndo zilianza zile ajali ajali za ndugu zetu, mara pa huyu kakatika shalo, mara pa huyu su na nikakatia sasa, nikaona tunaanza kulogana. Kwa kidogo nikarusha nani goli mpira golini kidogo kwamba nipumzike. Baada ya pale sasa ndio nikaanza kuonekana kwamba Niva kama hataki tena kucheza movie za watu, kwa sababu watu walikuwa wananichokoza sasa, kina Nei tena wanachukua ile maisha kwenye movie wanaimba, umeona kama ile Kigosi anajichubua, Niva Super Mario ana gari ya milioni 10 aje kumiliki ghetto, huyo lelelelele, yani mambo yakawa mengi mengi, vurugu yote kwenye kupambana watu, huyu dogo afanyaje ashuke, sijui umeelewa. Na mimi pale ndo nikaanza kuona saizi dharau, ndo nikaanza natembeza kichapo of course, sababu mimi sipendagi dharau. Nikilewa nikaa yani kisha yani mimi nimuelewa sana.
Mimi ni muelewa sana, namshukuru Mungu.
Unaanza kutembeza kichapo.
Yani mimi ni muelewa sana. Ila ukinitibua, yani papo kwa hapo huwaga na change na kuwa kama mnyama.
Okay, kabla tujafika mbali kwanza, Niva, umesema umeanza 2000, 2002 na umefanya interview kibao, at least hata tatu ambavyo ulivyonitajia, lakini interview ya kwanza ulifeli na interview ya pili kwa feli, ulivyoingia na kina Masanja na kina Ndizi Kelly ulifeli. Unahisi ni kwa nini ulikuwa na feli au ulikuwa unaona ukiona pisikali ndio hizo zinakuchanganya?
Sanaa zamani ilikuwa imetawaliwa na rushwa.